Asante sana Richard Steven kutoka hapo Mikocheni jijini Dar es Salaam. Hivi sasa niko katika maeneo haya ya Buguruni ambapo eneo hili la Buguruni ndio Agnes Almasy alikuwa akiishi pamoja na mke wake, pamoja na mume wake, pamoja na familia yake hapa Buguruni, na maisha yao ndio yalikuwa yakiendelea mara baada ya kuoana takriban kama miezi 6 iliyopita. Niko na msemaji wa familia hapa tuelezea kuhusiana na taratibu zote na mazishi na maziko yatafanyika wapi kwa lengo la kuweza kuwafahamisha wanafamilia pamoja pia vile vile na watu wengine wote ambao walikuwa wanamfahamu Agnes Almasy kwa lengo la kushiriki katika shughuli zake za mazishi. Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Richard Chambai.
Bwana Richard Chambai, hivi sasa shughuli za mazishi zikoje mpaka maziko baadaye kumpumzisha marehemu katika makazi yake ya milele?
Kama mnavyoona maombolezo yanaendelea hapa. Kwa siku ya leo tutakuwa na maombolezo hapa. Kesho mnamo asubuhi tutaanza safari ya kumpumzisha mwenzetu, ambapo tutaanzia kwenye kanisa la St. Nicholas asubuhi majira saa 5 mpaka saa 8, ambapo tutakuwa na shughuli ya kuaga. Baada ya kumaliza hapo, safari itaendelea ambapo tutaenda Tanga. Tanga tutapumzisha kwenye makaburi ya Bombo. Kwa wale wenyeji wa Tanga wanafahamu anaitwa makaburi ya Bombo area. Tutapumzisha pale, ila mwili ukitoka Dar es Salaam utaenda Tanga kwenye makazi mengine ya baba yake kule, ana makazi mengine. Kwa mwili utafikia pale sehemu panaitwa Donge. Kwa hiyo ratiba itaanza kesho asubuhi hapa. Kwa mtu ambaye hapafahamu St. Nicholas Ilala ni mita chache kutoka hospitali ya Amana. Kwa hiyo kwa yote ambaye anakuja kwa kesho inabidi ashuke kituo cha Amana hospitali, akiuliza kanisa Anglikana ataweza kufika. Hizo ndo taratibu ambazo zipo. Kwa hiyo shughuli itaanzia kesho kanisani, tukimaliza moja kwa moja Tanga. Tanga na mwili utapumzisha kule na tutamaliza shughuli nyingine zote Tanga.
Hivi sasa shughuli za maziko na mazishi zinaendelea katika maeneo haya. Nyinyi kama wanafamilia sasa pengine mnawaambia nini watu wengine ambao wanataka kuja kushiriki hivi sasa katika shughuli za mazishi ambazo ni shughuli za awali ambapo za maziko mtafanyika kule Tanga?
Kwa sasa tunawakaribisha wote wote ambao wamewahi kusoma na Agnes, kufanya kazi na Agnes, wadau pia wa ITV, wadau wa baba yake mzazi, wadau wa mumewe. Ukifika unafika mpaka Ilala Buguruni hapo Rozana, unauliza Minarani. Ukiuliza tu Minarani ukienda huku utafika. Ukimuuliza dereva wote bodaboda atakuelekeza. Kwa hiyo tunawakaribisha wote ambao walikuwa ni wanajumuiya, marafiki na jamaa zote wa Agnes katika safari yake ya mwisho kwenda kumpumzisha.
Lakini nyinyi kama wanafamilia sasa mnazungumziaje msiba huu katika familia? Ni pengo kubwa. Agnes alikuwa ni mtu aina gani katika swala zima la kifamilia?
Ni pengo kubwa kwa sababu Agnes bado ni binti, bado kijana. Ukiangalia ndo kwanza ameanza safari ya karia yake. Ukiangalia upande wa karia, ukiangalia familia pia, ameacha mume na mtoto akiwa bado mdogo sana. Kwa hiyo ni pigo kwa sababu pia alikuwa ni rafiki mkubwa wa baba. Kwa hiyo ukizungumzia watoto ambao ni rafiki wa baba, yeye alikuwa ni rafiki wa baba wa karibu. Kwa hiyo ni pigo kubwa kwa kweli, linaumiza.
Asante sana. Na mtazamaji wa ITV, msikilizaji wa Radio 1 pamoja na watazamaji wetu, tulikuwa tuko katika maeneo haya ya Buguruni ambapo ndipo umetoka kumsikiliza mmoja kati ya wasemaji wa familia wakizungumzia kuhusiana na utaratibu au ratiba nzima ya mazishi ya mfanyakazi mwenzetu wa ITV Radio 1 Agnes Almasy ambao alifariki dunia siku ya jana akiwa katika maandalizi ya kujiandaa kuja ofisini na mauti akampata akiwa katika eneo la barabarani akipelekwa katika hospitali ya Amana hapa jijini Dar es Salaam. Shughuli za mazishi zinaendelea katika maeneo haya, lakini shughuli za maziko zitafanyika kule mkoani Tanga ambapo atapumzishwa siku ya Jumapili tarehe 6 mwezi huu wa 9. Sina mengi, nikurudishe Mikocheni jijini Dar es Salaam uendelee na habari zetu za saa. Kwako Richard Steven. Hivi sasa tumwombee mwenzetu Agnes Almasy apumzike mara pema peponi. Amina.